Kesi ya mauaji inayomkabili mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu, mkazi wa Katanini katika manispaa ya Moshi, anayetuhumiwa kumuua mume wake Evagro Msele, imeahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi hadi Julai 22, 2024. Mfanyabiashara huyo maarufu katika manispaa ya Moshi anadaiwa kuuawa Mei 25, 2024 katika kitongoji cha Pumwani katika manispaa ya Moshi baada ya mwanamke huyo kudaiwa kumvizia mume wake akiwa anatoka nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia na kitu chenye ncha kali ikidaiwa kwamba ni kisu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Juni 10, 2024 akikabiliwa na kesi ya mauaji namba 15731 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Harriet Mhenga na kusomea mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa serikali Henry Daudi. Kwa mara nyingine kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo leo Julai 8, 2024 mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Hudi Majidi, huku upande wa mwendesha mashtaka wa serikali ukiongozwa na Ramadhani Kajembe. Mwendesha mashtaka huyo wa serikali Kajembe ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kumwomba hakimu kuipangia kesi hiyo tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kutajwa. Kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokukamilika, hakimu Hudi aliahirisha kesi hiyo mpaka Julai 22, 2024 itakapokuja tena mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amerudishwa katika gereza la Karanga lililopo katika manispaa ya Moshi, ambapo awali akiwa anaingia mahakamani hapo alionekana kujifunika mwili mzima kama ilivyo kawaida yake. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.